Ulipewa kazi ikakushinda, ulipewa kazi ikakushinda. Kwa hivyo hakuna kitu chochote unatuambia sisi kama Wakenya tukusikize. Hakuna kitu chochote utatuambia kama Wakenya sisi tukusikize kabisa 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 kabisa. Daktari William Samoei Ruto, Daktari William Samoei Ruto alikupea kazi ikakushinda. Saa hiyo umeanza kutuambia ati ya kwamba ati umehama chama cha UDA, ati umeenda Linda Mwananchi. Yaani wewe ni kipofu tena unaenda kwa vipofu. Ni siku gani kipofu ataongoza kipofu mwingine? Wewe jiulize hiyo swali. Ulipewa kazi ikakushinda kabisa. Wakenya wakasema ya kwamba masomo yako ndio iko chini kabisa, ndio iko chini kabisa, ndio ilifanya ukatimuliwa hapo ukaenda kabisa. Wewe mwanadada unaitwa Aisha Juma kutoka Kilifi. Mi nataka nikuambie kuna maneno yale umetamka hivi kwa social media, sisi tukashangaa, unatuambia ati umehama UDA, ati unaenda Linda Mwananchi uende kupewa kazi kama mheshimiwa daktari William Samoei Ruto alikupea kazi ikakushinda, ni kazi gani ingine unataka? Mimi ndio hiyo kitu mimi nakuuliza. Watu wakasema ya kwamba huyo mwanadada alifanya mtihani wa form 4 ukapata, wewe ulifanya mtihani wa form 4 ukapata D plus. Kama ungekuwa mwerevu wewe ungekuwa kama Joho Hassan Ali Joho alifika hiyo kiwango, lakini akaenda college akasoma pole pole mpaka akaenda akapata degree. Wewe ulikuwa mchumba, ungetake that advantage uende uitise hata kama ni miaka 4, uende ka college kidogo tu upate hata kama ni diploma, alafu upate degree, alafu endelea kusonga. Wewe ukaenda ukanyamaza, sasa ni mdomo unatupigia pepe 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 pepe. Kwa hivyo ile kitu mimi nilikuwa nataka nikwambie mwanadada Aisha Juma, wewe tumekuona hivi majuzi, wachana mambo ya propaganda. Eh? Usikuje kuambia Wakenya ati hukupewa kazi, ulipewa kazi ikakushinda kabisa, ukaonekana masomo yako iko chini kabisa. Kwa hivyo twakuambia kwa sasa hivi vile tunakuambia, ongea na gavana, ongea na gavana wa Kilifi, eh? Ongea na gavana wa Kilifi ura ako sasa, eh? Akupe kazi ufagie hapo kwa kaunti, ufagie sasa kulingana na masomo yako na kulingana na Wakenya vile wametoa maoni. Kwa hivyo uwachane mambo ya propaganda kabisa. Mheshimiwa William Samoei Ruto hakukufanyia chochote, alikuondoa kwa sababu masomo yako iko chini kabisa. Hawezi kuacha mtu ako na degree, hawezi kuacha mtu ako na diploma akuachiri wewe uko na D plus, kwa maana mtu ako na D plus huyu ni standard 8 na standard 7 na kuendelea chini. Kwa hivyo hauna umanufaa wowote wewe. Mimi nataka nikwambie wewe Aisha Juma, mimi nataka nikwambie wachana mambo ya propaganda. Eh? Hiyo masomo yako endo uitise kazi kwa county government ufagie kulingana na masomo yako, ukae hapo. Sio mambo ya kuanza kutupigia mdomo, oh, ati Mheshimiwa William Samoei Ruto ameninyima kazi. Si alikupea kazi ukashindwa. Ni kazi ingine gani unataka? Kama unataka kazi ingine, uenda kupeleka, uende mbinguni, uende upewe kazi ingine, uende ukafanyie huko. Sisi hatutaki kujua, lakini mambo ya mdomo mdomo, mambo ya false information hiyo naambia Wakenya sisi hatutaki. Wewe kama umeingia Linda Mwananchi, wewe ingia kwa vipofu, na wewe ni kipofu, nyinyi wote ni vipofu kabisa.